Hivi inakuwaje mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, yaani ualbino, yanafanywa kuwa utamaduni kwa baadhi ya watu? Ni kwa sababu tumechukua tamaduni za watu wengine kuzileta miongoni mwetu. Unajiuliza, mapenzi na ndoa za jinsia moja kwa nini zije miongoni mwetu? Ni kwa sababu tunauacha utamaduni wetu na kukumbatia utamaduni wa watu wengine. Unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, mmomonyoko wa maadili, wa watoto kutokuwa na heshima kwa wazee na wazee kutokuwa na thamani ya watoto wao, si utamaduni wetu, ni utamaduni tunaorithi kutoka mahali pengine. Matamasha kama haya yatukumbushe wajibu wetu kama Watanzania kuenzi na kuishi utamaduni wetu, lakini muhimu zaidi kuziishi mila na desturi zetu. Nitoe wito kwa watu wa kanda ya Ziwa, watu wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, tuwatumie matamasha haya kukumbushana umuhimu wa utamaduni wetu. Tukiwacha utamaduni wetu, tutakuwa taifa la mazombi, taifa lisilokuwa na utambulisho, taifa ambalo kila kinacholetwa tunapokea. Sisi tukatae, tusimame imara, tukumbatie tamaduni zetu njema, mila zetu njema ambazo tumeona hapa watoto wadogo, pamoja na kwamba wako hapa wanacheza ngoma kutoka Ukerewe, wote wametupa ushuhuda, bado wako shuleni wanasoma, lakini hawajaacha tamaduni zao.